Hivi wewe kila siku niongee lugha moja tu, kwa nini hutaki kunielewa? Beba vitu vyako uweze kuondoka. Nimechoka kila siku kukuangalia unakaa tu humu ndani unajibweteka. Mimi nafanya kazi, napambana na kulisha wewe. Kwani ukifanya kazi utafute unipendezeshe na mimi utachoka? Kila siku navaa kijola kimoja, nasuka msuko mmoja. Wadada wenzangu wanapendeza, wananawiri, wanapaka kucha rangi, wapo tu wamependeza. Mimi
Lakini baby, kuhusu swala la kazi, mbona mimi natoka asubuhi narudi jioni natafuta kazi? Mimi naamini Mungu atasaidia tu.
Mungu, sasa mimi hizo ahadi za Mungu nishazichoka. Nahitaji nipendeze, siwezi kukaa hivi. Wewe mwanaume gani usijielewa?
Teddy, mwenzako mimi nakupenda, usinifanyie hivyo, nivumilie tu mama.
Nakupenda, nivumilie tu mama. Tutakula hayo mapenzi? Tutakula hayo mapenzi? Hujui hapa tunahitaji kulipa pango? Tutakula hayo mapenzi?
Nivumilie tu mama. Mbona hapo awali tulikuwa tunaishi vizuri tu na nilikuwa nalipia kila kitu mama.
Baba, ondoka kwangu. Mimi sijakuzaa wewe. Kwani una wazazi? Ondoka huko, wazazi wako wakakulee. Mimi nahitaji kuanza maisha yangu mengine mapya.
Ah, Teddy, usiwe hivyo mama yangu. Mwenzo mimi nakupenda. Hebu vuta basi subira kidogo tu. Mimi naamini maisha yatakuwa mazuri hapo mbele mama.
Nimesema ondoka. Nitakuitia mwizi wewe kama unielewi. Ondoka.
Mwenzo mimi bado nakupenda mama. Mimi naamini maisha yetu yatakuwa mazuri tu hapo mbele. Vumilia mama.
Nimesema ondoka. Ondoka. Nitakuitia mwizi wewe.
Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimple ilo, uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua. Oh,
Kaka,
mapenzi haya haya, mapenzi
samahani, tunaweza tukaongea?
Siko sawa. Mimi nakuomba tu niache niende.
Nahitaji kuongea na wewe kwa sababu najua uko sawa.
Sawa. Nakusikiliza.
Naitwa Neila. Tafadhali naomba tuwe marafiki. Pole sana kwa situation unayopitia. Nimeona kila kitu. Kiukweli kitendo alichokufanyia yule mdada pale, hata mimi kimeniuma sana na kimenivunja moyo. Na ndio maana nimekuomba tuwe marafiki. Najua una sehemu ya kwenda. Karibu sana nyumbani kwangu. Utakapopata sehemu ya kwenda, basi utaondoka.
yanaumizaga kishenzi ukiyafosi mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya. Ana karangi kake, ana karangi kake filter no, na cheko lake dimple ilo, uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua. Oh, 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 oh.
Karibu, hapa ndo ninapoishi. Karibu sana. Jisikie kama upo nyumbani.
Samahani dada. Ina maana hii nyumba unaishi peke yako?
Yeah, of course, naishi peke yangu.
Unataka kuniambia unaishi peke yako humu ndani? Hauna hata ndugu hata mmoja?
Ndiyo, na ndio maana nikakwambia kuanzia leo nitakuwa naishi mimi na wewe hapa ndani.
Samahani dada, naomba tu nisaidie begi langu niondoke. Asante sana kwa ukarimu wako. Nashukuru sana.
Hapana, unataka kwenda wapi sasa? Na una sehemu yote ya kwenda na una ndugu yeyote hapa. Na kule umeshafukuzwa tayari na mkeo. Usiniogope, mimi ni mtu wa kawaida tu. Haya, karibu ndani.
Tope la mapenzi alikwepeki, nimeshazama na yendo jeki, yendo walai ataniua, uhai atauchukua kabisa kwake shafunga break, ninavyompenda ye hapendeki, beba mapenzi hajayajua, na mimi ndo namsumbua. Sote mbinu za kivita
Asante madam. Lakini kwa nini unaishi peke yako kwenye nyumba kubwa kama hii?
Ni historia ndefu sana. Acha tu nikwambie in short. Ni kwamba katika maisha yangu nilibahatika kupata mwanaume na nilimpenda sana. Lakini kuna changamoto za hapa na pale zilitokea. Tukashindwa kuwa pamoja. Na tangia kipindi kile sikufanikiwa kuishi na mtu yeyote. Nikajichagulia tu maisha yangu, bora niishi peke yangu. Kwa hiyo kuanzia hapo haya ndo maisha yangu. Sikuwa na mtu yeyote wa karibu. Na ndo maana niliguswa sana na kitendo ulichofanywa pale. Nikaona tu bora nikusaidie kuwa huru kabisa kakaangu. Wala usiniogope, mimi ni mtu wa kawaida tu.
Pole sana dada yangu. Na pia ninashukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu. Ila nakuahidi kitu kimoja. Nikishapata tu kazi mimi nitaondoka.
Basi sawa, najua hujala. Acha nikupelekee begi ndani, alafu nikuandalie chakula.
Asante dada yangu.
Sawa.
kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua. Tope la mapenzi alikwepeki, nimeshazama
Yaani umenifurahisha sana leo. Ehe, ikawaje?
Ndio ikawa hivyo madam.
Unajua nini Pensi? Ukicheka unakuwa mzuri sana.
Hapana, acha basi masiara yako madam.
Kweli mimi nakwambia. Na toka umefika hapa umenifanya niwe na furaha. Haijawahi kutokea kabla. Pensi, mimi nakupenda. Tangia nimeishi na wewe, nimegundua wewe ni mtu wa tofauti sana. Isitoshe, nahitaji mtu atakaye nijali, atakaye nipenda na kunithamini pia. Nitokea nianze kuishi na wewe, nimetokea kukupenda sana. Nimejaribu kujizuia, lakini nimeshindwa. Pensi, nakuhitaji. Nimeona wewe ndio mtu sahihi katika maisha yangu. Labda nikuahidi tu, sitokudharau, nitakuheshimu, nitakupenda, nitakujali. Sitakufanya kama yule mwanamke wako.
Lakini madam, kivipi tena? Unajua mimi nakuheshimu sana. Na hicho kitu ninachokisema sitoweza. Isitoshe, siwezi kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Yaani nakuchukulia kama dada yangu, bosi wangu, yaani mimi siwezi.
Mapenzi haya haya, mapenzi haya haya.
Lake filter no, na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala atanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua.
Prince, yani siamini kama unaishi hapa. Nimekuja lakini nilikuwa sina uhakika kama nitakukuta. Kumbe ndo unaishi hapa mpenzi wangu.
Unaweza kuniambia una shida gani?
Na shida na wewe baba yangu. Yaani nimekutafuta sana. Nakuhitaji. Nimekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha Prince. Nimegundua maisha yangu si chochote bila wewe. Nakuhitaji katika maisha yangu. Naomba unisamehe baba yangu. Kiukweli nilikuwa sijui nini nafanya.
Teddy, umemaliza? Na hicho ndo kimekuleta hapa?
Ndiyo baba yangu, nimekuja kwa ajili hiyo. Naomba tuondoke, twende nyumbani. Maisha yangu yamekuwa magumu bila wewe.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo umejua umuhimu wangu, si ndio hivyo? Labda tu nikwambie, kwa sasa hivi na mke wangu
Nikikamua huko kirusha mateke na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia na bado yeye anitese, yanauma mapenzi unapopenda na upendwi yanaumiza kisha
na sina hata mpango wa kurudiana na wewe mama.
Prince, unasemaje? Una mwanamke gani kunizidi mimi? Nilikuwa nakutania tu. Nakupenda. Nakuomba urudi nyumbani. Nakuomba unisamehe makosa yangu yote. Nipo tayari hata kama utakuwa na kazi. Chochote tutakachopata ndo tutakuwa tunakula.
Teddy, umechelewa mama. Yaani kwa sasa sina hata mpango wa kurudiana na wewe. Nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa nina mwanamke mwingine aliyenilizia kwa hali uliyoishindwa wewe. Sasa basi, sina mpango naye mama yangu.
beba mapenzi hajayajua na mimi ndo namsumbua. Sote mbinu za kivita nishatumia, ila bado tu ninaona maseke, numia punda nikikamua huko kirusha mateke na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia na bado
Unaweza ukaondoka.
Hapana. Prince, usinifanyie hivyo. Kumbuka ni mbali mimi na wewe tumetoka. Nakuhitaji mume wangu.
Vipi bei? Kuna mgeni?
Hapana, tayari nimeshamalizana naye.
Basi twende ndani.
oh. Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo beba mapenzi hajayajua na mimi ndo namsumbua.
Unanikimbia eh? Nisikilize wewe dada. Najua kabisa hapa ilikuwa unafanya njama za kunikimbia. Sikimbiliki. Unajua nikitizama hii nyumba na wakumbuka wazazi wangu walivyokufa, waliniachia urithi kama mtaji wa kuendesha maisha yangu. Alafu wapumbavu mnanizunguka zunguka, mnanizungusha zungusha. Una akili timamu wewe? Au nadhani hii nyumba napangisha yatima?
Lakini kaka yangu, Nilikwambia unipe siku mbili, kuna mchongo nausikilizia.
We, usiniambie siku mbili. Hujui uchungu ambaye mimi naupata kwa jinsi unavyonizungusha zungusha. Sitaki siku mbili, sitaki masaa mawili, nahitaji pesa. Hivi kwa akili yako wewe unategemea mimi nile nini? Kwa sababu nimekupangisha ili nipate riziki na mimi niweze kula, alafu unanizungusha zungusha.
Si unaniona hata hali yangu jinsi nilivyo. Nione hata huruma. Hizo siku mbili nitakukabidhi pesa yako.
Usiniambie kama hivyo. Kuhusiana na hali yako hiyo ni juu yako, hainihusu mimi. Kwani wakati unafanya haukutegemea kama utapata hiyo hali? Au ulijua kabisa kama hiyo hali ukipata basi mimi nitakuonea huruma, nitakwambia mama kaa bure. Kaa bure. Sasa nakwambia natoa mguu hapa. Endapo nikirudi ukiona hii sura, hii face, nahitaji pesa. Kama huna, nachukua kilichokuwa cha kwako ambacho kinanifaa mimi, naondoka. Tunaelewana eh? Tunaelewana?
Hivi mapenzi mindo bai, hivi mapenzi nini wai? Niliyempenda amefly, ameniacha mpweke. Yanauma mapenzi, unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi. Haya haya,
Najuta mimi kumfukuza Prince wangu. Yaani hata kama alikuwa na hela, lakini tulikuwa tupitie kipindi kigumu hivi.
Baba mapenzi hajayajua, na mimi ndo namsumbua. Sote mbinu za kivita nishatumia, ila bado tu ninaona maseke. Numia punde nikikamua, huku akirusha mateke.
Karibu.
Asante shosti, mambo.
Poa.
Vipi hali yako, unaendeleaje?
Hali ndo kama unavyoiona shoga yangu. Yaani kila kukicha afadhali ya jana.
Kwa nini usimtafute huyo Prince? Mtafute, anaweza kukuelewa.
Shoga yangu wewe acha tu. Kuna mtu alinielekeza mahali Prince anaishi. Anaishi kwenye jumba la kifahari sana. Nilipofika pale niliishia kufukuza kama mbwa. Lakini inavyoonyesha sidhani kama Prince anaweza akanirudia. Maana anaonekana kamridhia yule mwanamke na wanapendana sana.
Pole sana. Vipi, ushakula?
Nile wapi shoga yangu? Yaani leo ndo sina hata senti 100.
Uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe
Hebu chukua hii hapa ukale. Sio vizuri kushinda njaa ukiwa na hiyo hali. Nenda ukale, sawa?
Asante sana shoga yangu. Ubarikiwe sana.
Usijali mwaya. Aya, mimi nilipita tu kukuona rafiki yangu, hivyo hapa naelekea kazini. Nitarudi tena jioni, sawa eh?
Nashukuru sana shoga yangu. Uwe na kazi njema.
Usijali, ubaki salama pia.
Asante.
Haya, bye.
mapenzi. Unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi. Haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya. Oh. Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimple ilo, uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo.
Najuta kwa yote niliyomfanyia Prince. Tafadhali dada yangu, nakuomba unipe hata dakika moja angalau niongee naye. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Nionee huruma dada yangu.
Pole kwa hilo. Ama kweli nimeamini majuto ni mjukuu. Hivyo unajua kwa haya maisha, ukipata mwanaume hata kama akuhudumii, unatakiwa umshukuru Mungu. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Hivyo tu ulipaswa kumheshimu mwanaume wako, hata kama kipato chake kilikuwa ni kidogo, lakini alikuwa na mapenzi ya dhati na wewe. Hilo lilikuwa ni swala tu la kumvumilia. Hiyo ndo maana halisi ya ndoa au mahusiano. Mimi nilikushangaa sana. Ulipata wapi ujasiri wa kumfukuza mwanaume?
Dada yangu, ndio maana nakwambia najutia sana. Najuta kwa nini nilimfukuza Prince.
Labda tu nikupe pole na kuonea huruma kama mwanamke mwenzangu. Maji yakishamwagika hayazoleki kamwe. Na hiyo ndo namna pekee ya wewe kujifunza. Naamini kupitia hilo umejifunza pakubwa sana. Mwanaume hutakiwi kumdharau hata kama kipato chake ni kidogo. Naona umechoka sana. Ingekuwa vyema ungeenda tu kapumzika. Maana hapa utajisumbua bure, huwezi kumuona Prince kamwe. Haya, nenda.
Nisaidie dada yangu. Na wakati mgumu mimi. Nione hata huruma dada yangu.
Nenda basi, mbona hivyo? Haya, njia nyeupe unaweza kaenda.
Mapenzi haya haya, mapenzi haya haya. Oh. Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimpo ilo.
Dada, nadhani chumba chako ndo hiki hapa. Kila kitu kipo sawa. Na funguo ndo hii hapa. Kama kawaida ya nyumba yangu wanatoa ufunguo mmoja tu kwa wapangaji, ili hata ikitokea emergency umepoteza, unakuja kwangu na kuja kufungulia, tunaweza kusolve hiyo changamoto. Na ukiangalia usalama, naona umeimarika. Yaani bora umefika wakati sahihi. Kuanzia sasa hivi we sio mpangaji wangu. Mpangaji mpya huyu hapa, na chumba nimemkabidhi. Kwa hiyo vitu vyako vyote nimevichukua, nimepeleka kwa mjumbe.
Kivipi yani? Ina maana vitu vyangu umevitoa huku ndani?
Ya, nimevitoa nimepeleka kwa mjumbe kwa sababu nimeona havina umuhimu wa kukaa kwenye nyumba yangu. Na kitu kingine, hata lile deni lako nimelisahau, yaani nimelisamehe.
Sasa unaanzaje kutoa vitu vyangu? Angali nilikwambia unipe siku 2 au 3 nitakulipa deni lako. Sasa mimi nitaenda wapi? Yaani umeingia ndani umetoa vitu vyangu na hii hali. Unionee hata huruma.
Mbona mimi nimekuonea huruma, na ndio maana nimeachana na deni langu. Hiyo ni huruma tosha. Ningesema napeleka vitu na nakudai deni langu, hapo ungeniona mimi mbaya, lakini nimekuonea huruma.
Vipi kaka? Kwani hiki chumba kina migogoro?
Hapana dada, hakuna mgogoro wala changamoto yoyote. Mimi nadhani mimi leo tumemalizana. Tunaweza tukaenda kwa mjumbe.
Ana karangi kake filter no.
Taratibu basi, kichwa kinaniuma.
We naye ndo kwanza naanza, alafu naanza kulalamika. Alafu unadekaje mtoto wa kiume bwana? Si bora nideke mimi wa kike jamani. Nitaacha sasa hivi kukusuka.
Basi basi, nisuke nisuke basi eti. Umenuna?
We haya, nipigizie tena vikelele uone kama nitaendelea.
Basi nisuke sasa. Babe, najivunia sana kuwa na wewe. Sikujuaga nini maana ya upendo, lakini baada ya kupata wewe nimefahamu fika maana ya upendo.
Babe, kwani unasema hivyo sasa?
Unajua nini Neila, ninakupenda sana na ninajuta kwa nini nilichelewa kukufahamu.
Ni mipango ya Mungu na wakati sahihi. Kama hivi tumekutana. Ni jukumu langu mimi kukupenda. Ni jukumu langu mimi kukupa furaha. Ni jukumu langu pia kukutunza.
Nashukuru sana Neila, sitochoka kukuambia nakupenda.
Nakupenda sana Nei.
Ukiyafosi mapenzi